Nini? Ndio.
Inaenda sasa, inatoroka sasa, katika jina la Yesu inaenda.
Sasa ndio saa. Sasa ndio saa. Lazima kiboko, lazima leo kelele lazima iishe. Ehe, unasema ati namna gani?
Bado silali hata.
Sasa kama ulali, kwani unataka kulala na nani? Sio ulali.
Sijalala, yani silali, usingizi hakuna.
Bwana amerudi.
Hajarudi. Na namuonanga tu ananikimbiza. Mara ananiambia sijui nini.
Ati bwana akukimbiza.
Eh.
Kwa hivyo hajawahi rudi.
Hajairudi, sijai muona.
Kwa hivyo mimi amekaa sana.
Kwa hivyo hakuwa mtu wa kawaida.
Amekaa. Kuna kutu. Eh?
Na usiku mimi silali, mimi usingizi wote unakuanga nayo.
Tone.
Nikuulize.
Sikangi na usingizi.
Ngoja tu kidogo niulize huyu kitu. Huyu rafiki yako mmejuana naye wapi?
Si ile tu mnaonana na mtu huku mnakuwa mabeshte mkikuwa watu wa dunia. Unaona?
Si uongee na nguvu sisikii.
Unaona?
Ongea na nguvu.
Sasa ni nini shinda? Unajua hadi mimi amenishangaza.
Sasa saa hii huyu anatuambia anaona bwanake anamkimbiza. Yeye anasema ati huyu ako na kutu.
Ako na kuku.
Wewe kutu gani inatoka kwa huyu na huyu anakimbizwa na bwanake?
Ah, si usikize ni vile amekaa. Sina amekaa sana. Amekaa sana. Kwanza hujaona, leo mimi ni security wako. Na kwanza hii kitu, pesa hiyo kitu kwanza.
We, we.
Mimi ni security wako leo. Hebu nione soma hapo.
Usinianze wewe. Security mgani hizi vitu mmepewa na wanasiasa?
Soma. Hebu soma.
Na ni reflector ya mtu wa nduthi.
We, hizi vitu umeokota huku. Eh, mmepewa na wanasiasa.
Unatukujia hapa tuende.
Sasa wewe nikuulize, hata sikuwa nimenotice.
Swali siwezi kuwa nini?
Sasa wewe unataka kuwa security wa nani?
Wako.
Kwa nini ukuwa security wangu?
Huyu ako na security, ako mbinguni.
Besti nini? Besti ni nini? Besti ni nini?
Sisi tuko na Roho Mtakatifu anatulinda.
Huyu amekuwa akisoma Biblia, wewe unataka kumnyang'anya, wewe ni security wangu.
Eh, kwa hiyo mimi ni security wako.
Wewe umewahi jua kuna kitu inasumbuanga huyu beshte yangu?
Huyu sikatai, hiyo si uongo.
Kuna kitu inakusumbua na siwezi nikakulaumu mimi.
Huyu ni kama kuna maupepo. Jua kuongea naongeanga sana.
Ona hata huyu asha notice na ni mgeni.
Ah ah.
Na nilikuambia
Maji.
Kuongea achana nayo.
beshte, nilikuambia.
Ah, sasa kuniambia wewe.
Nilikuambia ile siku utajiaibisha.
Wewe nyamaza kwanza, rudi tu pale ulikuwa umekaa, wewe tuambie. Ati unamuona na kukimbiza.
Eh. Ananiambia ati hey, wewe wewe. Ananikimbiza, nakimbia, nakimbia. Nakimbia, nakimbia. Nashangaa kwani nini?
Kwa ndoto sasa. Na ukiamka unasikianga aje?
Eh, kwa ndoto tu.
Kuchoka.
Nasikia tu nimechoka, mwili imechoka choka.
Na unaombanga?
Naomba, kuomba naombanga.
Sasa unaamka unasikia mwili umechoka. Wewe unamuona tu kwa ndoto akikukimbiza.
Eh.
Anakukimbiza vizuri ama anakukimbiza aje? Unajua kuna ile kukimbizwa maybe ni ile ya furaha, ile yenye ile ya honeymoon.
Ama ya uonga.
Hapana, ile tu ya kucheza cheza venye naweza cheza na mtu anikimbiza tu kukicheka cheka. Nashangaa.
Na akoaje? Ako tu vile unamwona ndio huyu.
Eh, namuona tu hivi. Namuona tu hivi. Ananikimbiza tu, ananikimbiza tu. Na anacheka akinikimbiza.
Na wewe unacheka ama wewe umenyamaza tu?
Nashindwa.
Hawezi kunyamaza na anacheka.
Mimi pia nacheka.
Unaweza kosa kucheka. Si wewe mtu akiwa kwa ndoto choni venye kunaendanga.
Eh?
Mimi nilikuwa mtu anafurahianga sana, unasikia tu furaha furaha.
Mimi pia nacheka.
Hata unacheka ucheke, unakumbuka huyo alisikia.
Mimi pia tu nacheka.
Si ulisikia nikiongea? Juu mtu anasikia vizuri.
Lakini itategemea ni ndoto aina gani.
Jua yako ilikuwa ndoto mbaya.
Ndoto ya uonga huwezi kuwa unacheka.
Hii ilikuwa mzuri, unasikia hadi yake ni mzuri.
Unajua tunaweza sema huyu bwana yake sasa ametumia ujanja because kama yeye bwana yake ye tumempata aje, yeye alikutafuta, wewe ulikuwa na huyo mzee.
Wanakimbishana.
Ni mzee hata sijui kama ni mzee, huyo mtu huyo mzee unapata. Lakini si mzee, hakuwa mzee sana.
Lakini anakaa kijana kijana.
Mgani? Wa huyu?
Huyu alikuja.
Juu huwezi suspect.
Mimi sasa namjua kwa huyu.
Watu wanasema bwana yako ni mzee.
Huwezi suspect kama ameoa, si ndio?
Watu wanasema bwana yako ni mzee.
Huwezi jua.
Hawezi jua.
Bwana yako ni mzee.
Sio mzee.
Mimi
Sasa
Wewe wacha, wewe unachochea nini? Huyu sasa ni nini inamsumbua?
wako na mtoto mmoja. Kwa nini umesema ni mzee? Si mzee.
Na wacha kuongea sana.
Hatujasema hivyo, hatujasema hivyo wewe. Tunasema sio mzee.
wewe unajua security wanaanga mambo mengi.
Hata
Wewe unyamaze.
Oh, sawa.
waongeangi,
Oh, sawa,
Huyu hata sio security wewe.
hawaongeangi. Security anasimamanga hivi.
Ah. Umenyamaza.
Security wananyamaza, wana take cover. Wana take nini?
Cover.
Sasa funga mdomo, funga mdomo.
Sasa inafaa inakuwa tu unaangalia angalia tu kama kitu yote inatokea hapo.
Mimi asinichunge.
Hakuna kitu kinatokea niko
Sitaki kuchungwa na yeye.
basi nini? Mwanza kunichukia na unaishi kwangu.
Sitaki kuchungwa.
Security hata ongeangi, anasimamanga mbali.
Sasa umeanza gani wewe? Sikia huyu.
Anaishi kwangu na naona vile ananiingilianga. Na anaishi kwangu.
Namwambianga ukweli, si ndio?
Nampea chakula, hakuna kitu supeani, si ndio? Hebu tulia.
Wewe wacha maneno mingi.
Unafaa ukue saidi yangu bana.
Mimi sijaiona security anaongea hivi.
Siwezi nyamaza juu unanisaidia. Hiyo nayo ni ukweli, ni ukweli.
Na si umetuambia hapa wewe ni security.
Siwezi nyamaza juu unanisaidia. Lazima nikuambie ukweli.
Sasa wewe umeleta mambo zenyu za nyumba tena hapa.
Si ni vile ananiingilia na mimi nampeanga hadi.
Imagine.
Sasa mimi najaribu kusolve hii story tujue vinyewe kama ile siku wewe unaona mtume ametokea pale, ametuambia tusiogope, ile mwili ilikuwa pale ni Antony.
Mimi hata nimeshangaa unaongea nini?
Na ako na kuna kama kuna news inafaa tupate kutokana na yeye. Ndio sasa huyu pia after huyu ameona bwana yake anamkimbiza kwa ndoto. Wewe umeanza kusema ati kuona vitu kwa ndoto ni tamu. Wewe ni vitu gani tamu hivyo kwa? Wachana na hizo.
Sinafurahia. Kwa ndoto nyingine inaweza kuwa mbaya kama anakupiga, si unaona? Kuna ingine inaweza kuwa anakupiga. Sio ni mzuri. Anacheka. Ami yangu ilikuwa mzuri juu nilikuwa na nini?
Wewe yako achana.
Kutoka uanze uote hiyo ndoto, mambo yako si sawa, beshte.
Wewe kuwa tu security.
Hujawahi kubali, hujawahi jikubali.
Ah, mimi labda ni security.
Hata kama ni security, hujawahi jikubali.
Na security anaongeanga ama security anasimamanga mbali.
Sio nimenyamaza. Sione kwa mbali. Niweke security.
Basi nyamaza, acha kuongea.
Ah, SHON, endelea.
Wacha
Wewe ni security wa huyu, unamwangalia kitu mbaya si
isinifanyikie.
Na unaongea tu.
Nikiwa hapa, mimi ni security wenu wote. Kwani muelewi?
Haya, nyamaza basi.
Unajua ni masaa tunaharibiki tukiangi na wewe.
Hebu mwambie.
Ni masaa huwa tunaharibu. Saa zingine hata kuna kitu tunafaa tufanye ina
Juu kama saa hii tunapiga hesabu vile tunataka kutoka hapa, si ndio? Turudi bado kwa nyumba ya huyu. Tuangalie hizo vitu zote hadi zile files tulikuwa tunasema ziko pale. Maybe tunaweza pata kuna majina za watu wamepanga pale.
Ngoja. Files gani tena?
Sasa unaona wewe huko unasikia.
Nyinyi mnaongea vitu zenu na mniambie.
Yeye anaongeanga mingi hapo anasikia hiyo.
Hukusikia.
Eh.
Unajua wewe unakuwa tu
Hata akili yake iko kwa wanaume.
Haina shida.
Wewe upo unasikia kwa sababu huyu anasema pale kwake huo mtu kuna drawer ameweka vitu. Na ile drawer tangu aingia akaambiwa usiguse.
Asiguse.
Sivyo ndo uliniambia ile time.
Eh.
Yeah. So sasa hii tumekuja hapa, hatuwezi ongelelea pale. Maybe mapepo ziko pa zitatusikia. So that's why tumekuja hapa ndio tujue venye tutapanga, tuende tuweke maombi, tuweke mikakati. Ndio tukienda pale kama kuna kitu iko pale tuweze kutoa. Wewe sasa umekuja, ona security venye amesimama.
Oh. Ah, basi ni nini?
Sina ubaya na wewe, tabia zako ndio zinaniudhi.
Zinazidi.
Eh.
Hata mimi mgeni nashangaa. Kwani huyu
Ona sasa. Beshte
Sasa nikuulize venye alikuwa anakuambia usishike hapo, kwani nini hizo ziko hapo?
Sijui hata ni nini, juu aliniambia tu nisijaribu kugusa hapo. Eh.
Usiguse hapo. Na ukigusa, ushaijaribu?
Sijaijaribu juu hapo mimi niliogopa.
Hapo hakufai kuguswa na mtu mwenye hana imani.
Niliogopa nikasema ananiambia nisiguze hapo, nikiguza nikaogopa nikaacha.
Niko kwa nyumba yako hiyo drawer.
Eh.
Wewe uko sawa bila wewe. Mimi kitu naweza kuwa kwa nyumba yangu na nisiangalie. Na umeona umezaa mtoto, hebu sikiza, amezaa hadi mtoto.
Na yeye alikuwa anaguza.
Na mko na yeye anakuambia usiguze hiyo drawer na unakosa kushika.
Yeye alikuwa anaguza.
Eh, na anaguza lakini ananiambia nini?
Na wewe ukiona
Na alikuwa anagusa, anagusa na nini?
Anagusa wakati mimi siyuko.
Wakati yani anagusa saa ngapi? Ama usiku.
Usiku tu hivi.
Basi. Unaona?
Eh, sasa na wewe.
Hiyo tu nilikuwa nataka.
Hey.
Wewe sasa unasema ningekuwa ni wewe ungekuwa unagusa.
Eh, ningeenda niangalie nini iko hapo.
Alafu kitu kikufanyikia.
Sinaomba.
Unaomba nini?
Ambapo wewe utii bwana wako.
Nikuulize, kuna vitu zingine kutia hiyo kando. Ati vitu kwa kwangu kwa nyumba yangu na nisiangalie kwa nini?
Unajua kuna vitu hufai kugusa.
Ai.
Wewe wachana hata tuachane.
Nyumba ni yangu.
Hata ukiambiwa hivyo wache hivyo mbeshi tu unasema hivyo utaongopa. Kitu ya kwanza utaongopa. Juu nimeambiwa nisiguze.
Lazima nijue kile ameweka hapo.
Pengine wewe ni kichwa ngumu,
Lazima nijue.
Hapana, huwezi jua kwa sababu maybe pale ndio pale uchawi yake iko. Kwa sababu unaona kama venye
Wewe unaamini uchawi?
Uchawi ziko.
Uchawi
Mimi siamini uchawi.
Wewe kwani ile mimba ulipata aje kama si mambo ya uchawi?
Hey.
Hiyo si uchawi. Mimi hakuna mimba nilikuwa nayo.
Hata jui kama
Huyu achana na huyu. Huyu wewe.
Mimi hakuna mimba nilikuwa nayo. Na kama hiyo ilikuwa ndoto, ni kama mlikuwa kwa ndani ya ndoto yangu.
Na sisi ndio tunakuambia.
Sisi ndio tunakuambia.
Tunaweza kukuwekelea.
Haya. Huyu sijui yeye.
Kama mlikaa chini mkaongea hizo vitu mkaniletea. Juu mimi hizo vitu niliota kwa ndoto.
Wewe kama nilikuonyesha video unaona na bado ati anapinga, ati bado ni ndoto. Kwani sisi tunaweza record ndoto ya mtu?
Ndoto yako.
Mimi siamini uchawi.
Wewe acha usiseme hivyo.
Uchawi iko.
Tulia. Ehe. Sasa hapo huyo alikuwa anaguza tu masaa ingine na nini alikuwa anatoa kitu ama anaweka kitu ama anafanya nini?
Anafungua hapo anaangalia tu, anaangalia tu. Si nakwambia ni usiku. Na wakati ako hapo hataki hata nikaribie hapo. Hataki. Hataki nikaribie hapo.
Sasa uko hapo hataki ukaribie hapo. Huo mtu basi kuna kitu kubwa sana anafanya. Ama nikuulize, ama yeye Unajua hii kitu venye tunaona ndio wewe ukuje upatane na yeye, si ndio? Akuwekee msolombo.
Na mimi sikupatana na yeye.
Wewe ngoja. Kuja apatane na wewe. Hata maybe enda nikupe mimba kwa ndoto. Ukuje upatane na yeye.
Mwanako ni mweupe?
Si ndio?
Wewe huyo ni mweupe.
Wewe ngoja kwanza. Wewe ukuje upatane na yeye, si ndio? Achane na huyu. Na wewe ndiye anajua wewe unajuana na mimi. Si ndio? Na hiyo siku mkakuja nikaomba tu, yeye akasema tu amen, nimeshukuru. Akakutoa mbio mbio mkaenda.
Tukaenda sasa.
Si ndio? Huyo mtu anahusika na ile mambo ya Antony.
Na unjue si mliniambia ati nilikuwa na mrinja. Sasa kesho yake after mumeniombea nimekuwa sawa. Si ndio nilienda kwa kukaa kwa mbeshte. Hiyo usiku ndio mbeshte na yeye alishika mimba.
Akapata mimba. Sina kwambia huo mtu ni wale watu. Sana venye wewe ulimuona.
Sasa hiyo spirit, hiyo roho yenye nilikuwa nayo ilitoka kwangu ikaingia kwa huyu kama mimba. Ilitoka kwangu kama mrinja ikaingia kwa huyu kama mimba. Kwa hiyo hiyo ni kitu
Juu ili wanajua mimi najuana na nyinyi wawili.
Ndio hiyo.
Ah, nimeweza sasa kuelewa.
Ndio sasa inirudishe nyuma tusiweze kupata pale Antony yuko.
Yuko.
Unapata?
Hapo akaleta huyo akakuja.
Na wacha nikuambie, ukifuatilia utapata huyu mwanaume anajua Anton.
Si hapo umesema ukweli.
Anajua Anton.
Lazima akuwe anamjua. Umeshaisikia akisema jina Anton? Jua unasema hata Anton hujui.
Mimi bado sijaimsikia.
Ushaimsikia jina kama hiyo akisema?
Eh.
Na sasa kama wewe alikuambia ako na wholesale. Ni nini ni engineer.
Engineer.
Wewe akakwambia ako na wholesale. Na wewe unasema hata kwa hiyo duka yake hiyo wholesale hujaienda.
Sijaienda.
Yeye anakuambianga tu naenda kwa kazi nimeandika watu na wewe ni bibi yake aje kupeleka.
Akana
Kama ako na wholesale anaweza kosa pesa, si ako na pesa. Kama aliambia huyu yeye ni engineer.
Na huyo na huyo akapeana vitu zake zote.
Wewe kwanza unajua Sasa sio mtu alikuwa na pesa. Wewe acha kumchekelea. Huyu anakuchekeleanga nini sasa ukikumbuka hiyo kitu?
Lakini wewe bestie. Tuanze tu kweli.
Heri mimi. Wewe ulipenda wa ndoto. Si wewe ulipenda wa ndoto?
Mimi vitu zangu niko nazo. Wewe ulipenda vitu zako zote?
Mimi zangu nilipeana.
Kuna kitu na nguo alikuwa nazo.
Nilipeana.
Sasa security
Na Mungu najua Mungu alikuwa na sababu. Mimi najua hiyo.
Juu hata mimi najua kabisa Mungu alikuwa na sababu ndio hata upeane ndio kuja ukae na huyu. Kwa sababu ungekuwa umerudi kwako, sasa tungekuwa na mambo gumu sana ya kutafuta huyu. Ukweli wrong?
Na vitu huko angekuja kwangu hizo vitu singekuja kwangu.
Bana, wewe unajua aje?
Unajua
Sina amani. Mungu analeta hizo vitu kwangu huyu. Ndio sina amani.
Vitu gani?
Hizo nipata hizo nasema
Sikukuja kwako, sikiliza. Mimi tulipatana kwa njia, mliniambia hivyo, si ndio?
Eh.
Ndio sasa ati sijui mlisema niliwapeleka wapi kwenye tulikuwa tumepelekwa na huyu.
Si wewe huyu eh.
Ulifanya hizo vitu zinifuata nikakuwa hadi wazimu.
Ulikuwa wazimu wapi?
Wewe.
Ulikuwa
Si mlinionyesha, si ulinionyesha hiyo kitu. Nilikuwa wazimu.
Na kama unaamini ulikuwa wazimu, bado unasema ni ndoto.
Unajua huyu anakona mapepo. Anafaa aombewe huyu. Hata vitu zenye anasema si ukweli.
Unasikia dada anasema si kweli. Siko na mimba.
Wewe ngoja. Nakwambia huyo mtu ni wale unaona wale wanaitwanga nini shape nini wanaitwanga nini?
Shibani.
Pana shape shifters, something like that.
Eh, hiyo.
Ana shift Hiyo.
Hiyo.
Huyo mtu ni huyu. Unaweza pata hata wewe akikuja na huyu amuone ni the same person, lakini kwa huyu maybe anakaa tofauti.
Ni ukweli eh.
Kwako anakaa tofauti. Kwa ndoto ya huyu anakaa tofauti.
Anajificha.
Ah, unaweza kuwa ni mtu mmoja.
Si ndio?
Lakini sasa alikuwa mzuri sana.
Sasa ndio nakwambia anajua, si juu anajua type yako, anajua taste yako. Wewe pia amejua taste unapenda.
Ah, test yangu ni test yangu ni yako.
Taste yako ni yangu gani? We. Concentrate.
Unajua huyu tutakuwa tunamuacha. Tukikuja kwa vitu serious.
Yeah, ah, kuna vitu zingine tunafaa tuongee. Umesema hiyo si test yangu.
Si kuongea wakati tunatafuta suluhisho.
Hiyo si test yangu. Test yangu ni yako.
Nakwambia unajua saa hii tunatafuta vinye tutasolve hii mambo.
Eh. Wewe unaingia kwa type.
Juu sasa huyu unaona kama sasa alituambia pale lazima turudi kwa hiyo nyumba, kwa hiyo drawer, tutoe hizo files.
Sio nasema hivyo, nasema mambo ya test yangu. Ah, mimi mweupe mweupe.
Tuangalie majina ya nani iko pale. Hata unaweza pata hata kuna jina za watu wengine wenye tuko nao hapa ama wanatujua jina zao ziko pale.
By the way.
Kwa sababu hiyo mtu si ati ana run tu hapa peke yake. Unapata? Unapata tu mtu ndio Vishka mwenyewe. Unaona? Eh.
Cha muhimu hapa ni tuombe. Ulisikia venye mtume alisema?
Watu wangapi?
Watu wa 10.
10 wajitolee. 1,500.
500.
Kwa hivyo saa hii si time ya kuongea vitu zenye zilipita. Tu focus na chenye tuliambiwa.
Mtume alisema.
Chenye tuliambiwa. Na Mungu anapenda watu wenye wanatii.
Wanatii. Kweli.
Tutafute solution yenye sasa tuta nini. Juu Antony mahali yako bado mtu anaumia. Anaumia Na muda unasonga.
Sana. Kweli.
Tuingieni kwa maombi.
Itabidi.
Beshte, uache mchezo.
Kama unataka kuwa security wangu,
Na kama Mungu amekuchangua, uache mchezo. Ni wengi sana
Mwambie.
Na hii kuongea ongea.
wanatamani, wameitwa lakini hawatumiki.
Wewe umeitwa lakini sasa hutaki kutumika.
Ndio hiyo. Akili yako sijui umeiweka wapi.
Hebu mwambie.
Lakini kama ni spirit itaondoka.
Itatoka.
Lazima itaondoka. Hiyo confusion inajaribu kutuletea.
Iende. Acha nikwambie. Unaona kama sasa hii, wewe unaona vitu tuna nini? Mimi najua maybe mwili inataka lakini spirit
Hiyo. Hiyo naongea, endelea.
Unaona sasa tunamwambia na yeye tu wewe.
Sini ai.
Wewe hujaipigwa na
Hebu endelea venye
Na unasikia, ulisikia venye tulikuambia ile siku ingine? Tutakusema.
Na utapigwa
Wapi?
Oh, hapana.
kwa mtume.
Hiyo sitaki.
Hiyo lazima, hata nikwambie, hata kikataa, hiyo lazima.
Hiyo lazima Na ujue anaona mali yako tayari anaona.
Na hizi tabia zako zote.
Juu sisi tunataka kusolve hii kesi.
Kama unaambiwa na kila mtu bandilika, mbona usibandilike?
Sasa unataka kulilia nani?
Tunakupenda ndio maana tunakurekebisha.
Sasa unataka kulilia nani?
Mnanipenda lakini hamnisaidii.
Hatukusaidii aje na tunakuambia uache.
Sasa unataka kusaidia, uulize anataka kusaidika na nini?
Mtu anaambia mtu tunataka kusaidia hivi na hivi, wacha hizi vitu.
Wacha nikuambie kitu.
Mnisaidie.
Mtu mwenye anaongeanga sana, Mungu hawezi mtumia. Utasikia sauti ya Mungu saa ngapi?
Ndio ukifikiria hizo vitu zenye wewe unafikiria.
Nikilala naweza niongeleshea.
Ukilala wapi?
Kwa kitanda.
Anakuongelesha wapi?
Ndio nimelala.
Beshte unaombanga, sema ukweli.
Sisi tunakuanga na yeye
Ongea ukweli.
Wachana na yenye unaombanga na huyu. Huyu anaombanga yake peke yake kando sasa. Wewe hiyo ya kando wewe unaombanga.
Unaona? Na unataka Mungu akuongeleshe.
Sasa wewe tuko na wewe vita saa hii. Because niliambiwa nikikuacha dakika moja itarudi kwako. So that's why eri nikuchukue daily. Hata kama unaongea hizo vitu zako tukuje na hapa. Mimi nataka ubadilike.
Sisi mnisaidie bana.
Unataka kusaidika aje na ukiambiwa?
Si kweli.
Sean, kusaidika ni kuamua kutoka kwa moyo. Kama hujaamua, umeamua.
Nimeamua mnisaidie nitoke kwa hiyo hizo vitu.
Na unaongea bado, unaziongea.
Na nimesema, so usikize, na mbona umesema nijiongee hizi vitu zinitoke. Mtanisaidia. Si mnisaidie tu hizi vitu ziishe.
Tunakusaidia aje tutaki kusikia?
Wewe omba Mungu, sasa unataka kusaidiwa aje? Sema unataka kusaidiwa.
Hiyo sasa mnaongea. Sasa usikie. Sasa niongee sasa.
Lakini si unaweza tu muombea hizi maupepo zenye ako nazo
Hapa ni masaa tunaharibu.
Si si mmesema nijiongee.
zitoke.
Si mnataka nijiongee.
Tuko na kazi ya kutafuta watu 10. Tuko na kazi ya kuomba. Tuko na kazi ya kufungua wenye wamefungwa. Sasa wewe
Si tuliongea na hizi vitu. Nilikuja hapa unisaidie kuongea. Sean.
Mimi kuongea ni kujiachilia tu na uache.
Nimetoka kwa roho yangu nimesema mnisaidie hizi vitu nitoke kwa hizi vitu.
Sasa saa hii kitu ya maana kwanza ni tunaona kitu imetuleta hapa nini? Tujue hiyo draw hii anasema.
Naenda kuongea kubadilika.
Yenye alikuwa ametuambia, si ndio? Tumetoka pale tukuje hapa juu pale inaweza, unajua ukuta iko na masikio.
Tujue venye tutaifikia.
Inaweza tuma report. Unaona?
Lakini sasa unataka nijiongee.
Ngoja kwanza wewe utaongea.
Hamtaki nijiongee?
Yako utaongea. Security. Kwa clean, safi kabisa kama pamba.
Lakini
Sawa, nyamaza. Tutaongea. Security tight. Yes. Attention. Bas. Sasa wacha kumchekelea. Sasa unamchekelea security tena na amenyamaza.
Nimenyamaza.
Wachana security.
Security inasimama na kando kidogo.
Attention. At ease.
Oh, ni.
Alert.
Anju.
Sawa, security. Tulia hapo tu. Kitu tutafanya, tutarudi kwa hiyo nyumba. Tutatuonesha hiyo drawer. Na tutoe hizo vitu zenye ziko hapo ndani zake, lazima tutaenda tuzitoe.
Usiguze.
Wewe utasimama nje kama security.
Usijaribu kunguza hizo.
Nyamaza. Lakini tukimaliza kuongea Ndaweka security vizuri.
Yeye atakuwa security.
Lakini kitu ni Moja.
Eka kama security.
One, one thing.
Juu tunataka tujue.
Wait, wait. One thing. Nasema kama security.
Nje ya gate.
Hiyo ndio sikatai. Lakini tukitoka hapo, hadi kwa shop tunaona na yeye leo. Hiyo ndio nimeweka security hadi kuona nimeweka security.
Sasa uende na mimi kwangu kama security.
Ah, sasa unaona. Sasa unaona sasa? Unaona maneno sasa nawaambia. Mimi niko sasa naweka security yote.
Unaenda naye kwake kufanya?
Mbona tunapea huyu time ya kuongea?
Wewe unaingilia. Sasa
Mbona by the way tunampea time ya kuongea?
Nikuulize, umemeza dawa?
Juu mimi nilikuwa nafikiria anaongea kitu ina make sense.
Dawa
Sikia kitu yenye ameongea.
Si ndio mimi nashangaa. Hebu muulize kama amemeza dawa.
Ati anaenda na wewe
Umemeza dawa?
Za nini?
Brufen.
Umemeza Brufen?
Za?
Hujameza Brufen?
Za?
Akili yako ifanye.
Sasa unaona.
Unajua wewe umearukwa na akili.
Sawa, haina shida. Unaona Stone? Unaona sasa nakaa mtu ameruka akili.
Sawa basi, sawa basi tutafanya hivi.
Niko sawa.
Tukishapata vitu za huyu, nitakupeleka ukuwe security. Siku nitapata kwangu nitakuweka hapo ukuwe security.
Kwa mlango. Ah, hebu sema.
Mimi ningeomba hivi.
Ngoja kwanza. Sawa yako tutaona.
Huyu apingwe vimboko.
Hiyo Hiyo ni lazima.
Na mtume. Na kuambia kutoka hapo. Huyu hata hatutakuwa tunamwambia fanya. Huyu atakuwa hivi, utalainika hivi.
Mbona kwa mtume vitu za mwili? Mbona kwa mtume za vitu za roho na vitu za mwili?
Hadi saa hii anaona.
Wewe kwa nadhani sasa hiyo ni tabia zako.
Hiyo si tabia.
Ni nini? Ni nini? Ni roho.
Kwani besti wewe?
Ni roho mbaya.
Wewe ulikuwa unatafuta bwana nini? Ulikuwa unatafuta bwana wa nini?
Wewe ninyamazie.
Sasa unaona, unaona? Anakasirika. Hilo nakuwa sasa hivyo. Yaani kama tafuta bwana juu ya vitu zake. Si unakumbuka tukitaka huyu na wewe?
Bwana ni Bwana.
Ukatafuta bwana mwingine.
Wacha kunikumbusha ya kale.
Kwa nini?
Sasa mimi na focus na kutafuta ufalme wa mbingu, kufungua wenye wamefungwa.
Na mimi nafuata ufalme wa mbingu.
Eka
Hadi natafuta ufalme wa mbingu.
Unautafuta saa ngapi?
Tunaenda hivyo hivyo.
Wewe unatumika. Sikudanganyi, unatumika. Unatumika.
Hata
Na huyu tutakuwa tunagonga. Huyu tunakuweka makofi.
Tutufanye. Hebu
Mimi ndio dawa yake. Hata usijibee shughuli.
Ah, simama hapa, si ni security, hakuna kitu tunafanya.
Simama tu hapa.
Ah, sawa.
Kwani wewe ni security.
Hadi wewe security unatoroka.
Kwani amini ni security?
Sio unataka kunipiga.
Hakuna nani anataka kukupiga hapa. Kuna mtu anataka kukupiga?
Ah, mimi hadi nakaa.
Hakuna. Security nichungie hapa. Nakuja.
No, sio unataka kunipiga.
Nani anataka kukupiga? Mimi hakuna mtu anataka kukupiga. Security, stand up.
Tunakupiga hata na security.
Kuwa hapo tight. Kuwa hapo tu tight kabisa. Hebu attention. Sawa. Action. Sasa ah ah.
Unakuja na kiboko ya nini? Asante tumeongea.
Ah, sijakuja hii, hii hakuna kitu ya kufanya.
Sawa.
Si ndio? Nataka uombee hii. Unaona hiyo? Sio zile mapepo za kelele za kupiga kelele mingi. Nataka
Sitoke.
Pepo za kelele, Si ndio?
Za kelele. Mm.
Kwanza anza maombi. Tuanze hii Mungu tunaweka nguvu kwa hii.
Baba, katika jina la Yesu.
Wale wanaleta kelele.
Naweka nguvu kwa hii kiboko.
Mm.
Ya kupinga wenye wanaleta roho ya confusion.
Ukienda, omba omba ukimtafuta.
Naomba tunaweka roho
Tunaweka.
Hii kiboko ikiekelea kwa mtu hiyo roho iondoke katika jina la Yesu.
Lazima pepo inatoa. Inatoka. Inatoka.
Inaenda
Inaenda. Leo watu nini?
Inaenda sasa.
Sasa ndio saa.
Inatoroka sasa.
Sasa ndio saa.
Katika jina la Yesu.
Lazima kiboko lazima leo kelele lazima iishe.